Haya yote yalitokea katika kipindi hicho. Basi kwa kuwa Musa hakuweza kufika katika nchi ya ahadi ambayo Bwana alimwahidi, basi jahazi lile lilichukuliwa tena na mtumishi wa Mungu Joshua. Yoshua naye akatembea pamoja na Bwana, wakavuka mto Yordan na wakaenda wakaiteka ile nchi ya Kanaani pamoja na watu, wakapigana vita nao. Yoshua akawagawia kabila zote 12, kila mmoja kwa maeneo yote ambayo Bwana alimwagiza. Na tunaweza tukaona kwamba historia hii ni nzuri. Kwa hivyo Mungu anatembea na kiongozi, hata kiongozi, ili mradi tu anamsikiliza na anatembea katika uwepo wake. Basi ufalme ukaanza. Sauli akawa mfalme wa kwanza katika Israel. Na baada ya kuwa mfalme Sauli hakufanya vizuri, wala hakumsikiliza Mungu, wala hakutii neno lake. Basi Mungu akawa amemkataa, akamteua mtumishi wake Daudi ili aweze kusimama kwa ajili ya ufalme wa nchi ya Israel. Na Daudi akaendelea vyema, tena akawa anamsifu Mungu na Mungu akabarikiwa naye sana. Lakini pia akamzaa mwana ambaye anaitwa Suleimani, ambaye alikuwa ni mwenye hekima sana. Naye Suleimani akaendelea katika hekima zake na akawasaidia wengi. Lakini tujue ya kwamba katikati hapo katika kipindi hicho cha Daudi bado ahadi ilitolewa tena katika unabii wa Isaya. Tunaona katika sura ya 11 mstari wa kwanza na wa pili inasema hivi: basi litatoka chipukizi katika shina la Yese, na tawi litakalotoka katika mizizi yake litazaa matunda, na roho ya Bwana atakaa juu yake, roho ya hekima na ufahamu, roho ya shauri na uweza, roho ya maarifa na ya kumcha Bwana. Kwa hiyo tunaona kwamba bado ahadi inaendelea kusisitizwa na Mungu kwamba ziko roho saba ambazo zinaenda kutabiriwa tena katika shina la Yese. Yese ni baba yake na Daudi. Basi katika uzao huo ndipo ambapo ahadi hii ilikuja kutimia. Lakini tukumbuke ya kwamba wapo wana wa Israeli ambao walikiuka zile sheria ambazo Mungu aliwaambia, nao walikuwa katika eneo linaloitwa Samaria, na wale ambao walitunza sheria ya Bwana walikaa katika sehemu ya Yerusalemu ama Yudea, na hawa ni Wayahudi pamoja na kabila la Lawi. Lakini yale makabila mengine 10 yalienda kuchanganyikana na watu yakaoana, wakaanza pia kuabudu miungu ya wale watu wa mataifa. Ndipo ambapo Bwana akalitunza taifa ambalo ni la Wayahudi kwa heshima ya wana wa Israeli wote. Wayahudi walioishika sheria ya Bwana na kuitii ndio walioendelea kudumu katika pendo la Bwana, na ndipo Bwana wetu Yesu Kristo alipokuja kuzaliwa katika eneo la Wayahudi, yani kabila la Yuda pamoja na Lawi. Kwa hiyo nini ambacho nataka kumaanisha? Ninataka kumaanisha ya kwamba ukiishika sheria ya Bwana, wala Bwana hata kupungukia, wala historia yako haitakufa. Tazama haya makabila 10 yaliikiuka sheria ya Bwana, yakaenda yakaanza kuabudu miungu mingine, yakaanza kuabudu watu wengine. Basi hapo Bwana akawafutilia mbali. Na hata sasa taifa la Israeli limesimama kwa sababu Wayahudi walisimama. Wale makabila 10 ya kina Rubeni, wakina Yusufu na wengine wakina Dani, wote walipotea katika mataifa, lakini kabila ambalo limeendelea kudumu ndilo kabila la Wayuda, yani kabila la Yuda. Ndio maana anaitwa kwamba ni simba wa kabila la Yuda, kwa sababu Bwana alitokea katika kabila hilo. Kwa hiyo Wayahudi ni kabila moja, lakini linawakilisha wana wote wa Israel. Kwa hiyo kushika sheria ya Bwana ni kuzuri na kunapendeza kama nini, wala kizazi chako hakitapotea. Tazama hata leo tunamwangalia Ibrahimu, tunamwangalia Isaka, tunamwangalia Yakobo, kwa sababu wao waliitunza na kuilinda sheria ya Bwana. Hebu na wewe jitazame, unaitunza na kuilinda sheria ya Bwana ili ukapate kuweza kujengwa katika misingi bora, ili uzao wako usiweze kukusahau na kukupotea kabisa. Kama ukishika sheria ya Bwana utakuwa salama na huru wakati wote, na tena utakumbukwa vizazi na vizazi, japo tu kwamba ulifanya mambo ya haki.
Kwa hiyo sasa katika kabila hili la Wayuda ndipo Yesu Kristo alipokuja kuzaliwa. Alikuja kwanza Yohana Mbatizaji, yeye aliyekuja kuitengeneza njia ya Bwana, kwa sababu yeye Bwana alikuwa nyuma yake, na ndipo ambapo alianza kubatiza kwa ubatizo wa maji mengi. Alikuwa akibatiza pale katika mto Yordani, lakini pia Yesu Kristo alipokuja pia alitaka abatizwe na huyu Yohana Mbatizaji. Lakini tuseme nini sasa? Kwamba Yesu Kristo alikuja katika kipindi cha sheria, kipindi ambacho Wayahudi walikuwa wana agano la Musa na Mungu. Kwa hiyo sasa ndipo ambapo Yesu Kristo mwenyewe maandiko yanatuambia ya kwamba aliitunza sheria, alizaliwa katika sheria na wala hakuivunja sheria, lakini wakati wote alidumu katika mapenzi yake Bwana. Agano Jipya ambalo Mungu alituahidi kupitia Yeremia ndilo agano ambalo lilikuja baada ya damu ya Bwana wetu Yesu Kristo kumwagika pale katika msalaba wa pale Kalvari Goligota. Ndipo ambapo sisi tunapata ukombozi. Kipindi cha neema kinafunguliwa. Roho Mtakatifu anashuka katika ile siku ya Pentekoste, nalo kanisa linaenda kuzaliwa, nalo linaanza kuwa na misingi ambayo wala milango ya kuzimu haiwezi kulishinda tena. Kwa hiyo sasa nikwambie ndugu mpenzi mtazamaji, historia hii nimekuletea kwa sababu Mungu analo kusudi ambalo analifunua siku hata siku tangu kizazi kimeanza. Alianza kumwona Ibrahimu na watumishi wengine waliofuata. Na hii yote niliyokupa ni historia ya miaka kadha wa kadha. Na hii pia unaweza kuipata katika kitabu kizuri ambacho kama ukiweza kukipata basi ukikisoma kitakupa picha nzuri sana. Hiki kinaitwa The Promise Plan of God, na hiki kimeandikwa na mwandishi anayeitwa Walter Kaiser. Kwa hiyo hiki kitabu ni kizuri sana. Kitafute mahali kilipo, unaweza kupata mtiririko wote. Hapa nimekuelezea kwa kifupi sana na uhakika ya kwamba utakuwa na kiu ya kujua zaidi. Lakini pia kama unaona kuna sehemu ambayo haijakaa vizuri, hebu niandikie katika inbox katika YouTube channel hii, basi na mimi niweze kuchambua vizuri ili niweze kukuandalia kitu ambacho wewe mwenyewe utakipenda. Niko kwa ajili ya utumishi huu, na Bwana akapate kutulinda na kutuelimisha zaidi kupitia mafundisho haya. Hebu basi ninakuomba kama huja subscribe, kialama chekundu hapo kitatokea kengele, utaibonyeza. Wakati wote ambapo ninapakia video, basi utaweza kuipata na kujifunza, na Roho wa Bwana atakuwa pamoja nawe. Basi tutakapokuja tena kukutana, tutaenda kujifunza kuhusu kanisa lile la kwanza, kanisa la mitume. Ndipo ambapo tutaanzia mjadala wetu. Hii ni historia inayohusiana na mambo ambayo yalitokea wakati Mungu akitafuta mtu ili mpaka Yesu Kristo aweze kutokea. Kwa hiyo Bwana aliahidi na yeye ameenda kutekeleza katika Bwana wetu Yesu Kristo. Basi nikutakie nini? Mungu aendelee kukutunza, aendelee kukubariki, aendelee kukutunza, uendelee kufuatilia YouTube channel hii. Kukuletea haya yote ni mimi mchungaji wako Richard Mmassy. Karibu sana na Mungu aendelee kukubariki. Amen.